Blaza, umeamua kuachana?
Yani mi sio kama tumeamua. Mimi ndio nimeamua. Tumeachana. Sasa mimi niendelea kubaki naye wa nini?
Sasa kwa nini msikae mtunze mimba?
Hamna, Sikiliza. Yule mdada kweli mimi nilikuwa nampenda vizuri. Umenielewa? Nilikuwa nampenda vizuri tu. Sasa shida ni hii, Moja.
Ni moja.
Sasa hivi ni mjamzito.
Sasa ujauzito ni wa nani?
Ujauzito wa nani kwamba yani wa kwake, wa kwake. Mimba ile si ni ya kwake.
Ehe, mimba ni ya kwake sawa, lakini aliyemtungisha hiyo mimba ni nani?
Alinitungisha mimi. Inawezekana kama mimi. Lakini sasa si tayari amesha nani? Kwa hiyo mimi nimeamua, yani wewe ukimwona tu mwambie hivi. Mimi na yeye basi. Umenielewa?
Nakuelewa.
Wewe mwambie tu hivi hivi.
Wanaume wanaowapa mimba wanawake na kuwatelekeza, nashauri wakatwe uume. Na hiyo kazi ya kuwakata nipewe mimi. Wanaume ambao wanawapa mimba wanawake na kuwatelekeza au wanawazalisha na kuwatelekeza, wakatwe uume, na hiyo kazi ya kuwakata nipewe mimi. Naona sasa hivi kuna ongezeko la kina dada ambao wanaitwa wadangaji, ambao kwa kifupi ni kwamba wanajiuza. Sasa asilimia 85.9 ya hawa wanawake ni wale ambao wamezalishwa afu wakatelekezwa.
Wakatelekezwa.
Sasa kuna baadhi ya wanaume tofauti yao na panya ni urefu tu peke yake. Yaani mwanaume anazalisha hapa, anaacha, anazalisha hapa, anaacha, anazalisha hapa, anazalisha hapa, anaacha. Sasa mwisho wa siku tunapoenda tutakuwa tuna watoto wengi ambao wanalelewa na wazazi wa upande mmoja.
Mmoja.
Hili jambo ni hatari sana kwa malezi ya mtoto. Mtoto anatakiwa alelewe na wazazi pande zote mbili.
Mbili.
Sasa hawa wanaume ambao wao wanazalisha alafu wanakimbia, hawa inabidi tutafute namna ya kuweza kuwashughulikia au tuweke sheria kwamba mwanaume ukishazaa na mwanamke, ukimwacha usioe tena na usifanye tendo la ndoa tena. Kama vipi tunakuwekea hadi muhuri usoni ili mwanamke yote akikuona ajue kwamba huyu ashazaa na ashazaa sehemu akatelekeza, ili akuache.
Akatelekeza.
Kwa sababu tunavyoelekea hivi, hao wanaume baadhi ambao wana tabia za ajabu ajabu, anazalisha hapa, anamwacha, anazalisha hapa. Alafu akishawazalisha hawa, unamkuta mtandaoni, sasa mimi siwezi kuwa single mother. Sasa wewe ambao umewazalisha wale unataka kaoe nani?